Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Bwana Wambura nimemkuta?
Hapana, hujamkuta.
Kaenda wapi?
Sifahamu kaenda wapi.
Ah, okay. Sasa sikiliza nikwambie. Akifika, yani kabla hajaingia ndani mfikishie ujumbe. Anahitajika kituo cha polisi mara moja. Na afike ndani ya masaa 24. Nje na hapo tutamtumia usafiri. Mwambie Afande Kimu alifika hapa na akasema uende kituo cha polisi haraka iwezekanavyo. Sasa atii sheria bila shuruti. Si unanipata vizuri?
Nimekuelewa afande, lakini samahani. Afande, kuna nini? Hebu nielezee niweze kujua.
Na ndio maana tunamhitaji kituo cha polisi. Atakuja kujua haya mambo, lakini pia wewe ukipenda utakuja kituo cha polisi. Tuko sawa? Fanya kama nilivyokuambia, sawa?
Basi sawa.
Afande nani?
Afande Kim.
Ah, kazi nzuri.
Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa ba ndo kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Oh, dada wa ba.
Da, samahani. Samahani sana.
Bila samahani.
Nilikuwa nakuja huko kazini kwako. Imekuwa bahati njema tumekutana hapa. Nilikuwa nimekuja kupata huduma.
Huduma gani?
Kuna siku nilikuja hapa na rafiki yangu akanielekeza kwamba naweza nikapata huduma nzuri kabisa.
Si uliondoka siku ile kwa nyodo wewe? Leo tena tunahitaji huduma. Huduma ipi?
Dada, ndio maana nikaanza hata kwa kusema samahani, kwa maana najua. Jaribu kuangalia namna ambayo tunaweza tukalimaliza hili.
Wewe simama mara moja. Habari yako?
Salama.
Za huko utokako?
Nzuri.
Safi kabisa. Hivyo wewe Violet, wewe mume wako umemwoa au amekuoa?
Wewe unajua labda amenifanyaje?
Sipendi mwanaume ahangaike kwenye ndoa yake. Yaani wewe yule baba unamfanya yani siji ndo mjakazi, anafua, mtoto amejinyea, anamuosha, wewe unatembea tu kutafuta madanga.
Umeanza kujaribu kuingia kwenye anga zangu, si ndio? Na unajaribu kwamba moto wao unawaka kiasi gani? Nisikilize we Kisiki. Huwa sina mathiara na watu wapumbavu kama wewe. Alafu nilishasema mtu yoyote ataingilia ndoa yangu nitamuharibu.
Nilikuwa na 3,000 hapa.
Una shilingi ngapi? Yaani umekaa ukafikiria hivi wewe kwa kuniangalia mimi ni 3,000. Hivi wewe umenichukuliaje wewe? Umenidharau kiasi gani wewe kaka? Ha? Kwa vile siku ile nilidharau na leo umekuja kunidharau, si ndio hivyo? Kwa hiyo ndio ulichonisimamishia hapa njiani? Eti ni 3,000. Mimi 3,000. Mimi azi yangu sio 3,000. Nikupe taarifa. Mimi kimoja tu 10,000. Kama unayo baba, toa tuondoke. Ila kama una, kaendelee na kazi zako. Sijui umenielewa?
Na hasa nitakupoteza. Maana kanuni ya ndoa yangu nimeitengeneza mwenyewe na si kuja kuambiwa na mtu mwingine. Inakuhusu nini wewe?
Sikiza nikwambie. Kama unajua kuharibu basi na kutengeneza unajua. Wewe, mimi naitwa Moto wa Barafu Kisiki chuma cha pombe. Sipendi mwanaume aonewe kwenye ndoa yake.
Kisiki, iwe mwanzo na mwisho utaponiona popote kwenye macho yako.
Nataka tena mazoea ya kijinga na kipumbavu.
Ah.
Na ukiendelea kuingia kwenye anga zangu, takupasua.
Wewe Lazia wewe, unajua wewe mimi unanichanganya kweli. Umetoka wapi sasa hivi sasa?
Kumbe unauliza ninakotoka. Natoka nyumbani kwangu. Kwani wewe babangu mzazi mpaka uniulize mimi natoka wapi?
Unaona sasa, yaani mimi kukuuliza tu swali umetoka wapi, ushaanza kunifananisha na baba yako. Huoni hayo ni matatizo?
Anyway, nimetoka nyumbani kwangu.
Uongo. Nyumbani kwako mimi nimetokapo nikaambiwa sijui umeenda kuzulula. Umeanza tabia mbaya wewe.
Kwa mume wangu mimi ndo natoka.
Kwa mme wako wapi? Mme wako si ni mimi?
We koma wewe. Koma usiniharibie ndoa wewe. Koma kabisa. Hivi kwa kuniangalia mimi na wewe tunaendana? Kwa kuniangalia. Hebu niangalie. Tunaendana na wewe? Mimi nilifuata kwako sasampa. Sasa hivi ng'ombe huna baba, huna. Ng'ombe zimeisha. Usije ukaniharibia ndoa yangu kabisa. Ndoa yangu bado changa kabisa. Sijui unanielewa?
Angel mpenzi wangu, hongera sana,
Abe. Asante.
umeng'aa vibaya mno.
Kawaida yangu.
Yaani kila tukikutana, yaani nakuona uko ng'ali ng'ali, mtoto mzuri, mtoto mrembo. Ah, na hilo bodi lako wataniua mie. Sogea nikwambie kitu. Ah, hivi hujaniambia, haujanieleza. Siku ile tunafumwa na mama pale, mimi nilifanikiwa kukimbia, ila nilibaki na hofu kwa mwenzangu wewe. Ilikuwaje huko nyumbani?
Yaani mama alinigombeza tu hata hakunipiga.
We, kwa unataka kuniambia hakuna chochote kilichotokea huko kibaya kuhusu wewe?
Kabisa.
Ha! Hapo sasa kidogo napata amani.
Unajua wewe Lazia unajilingia kauzuri kako hako. Hey. Ako kauzuri kanaishaga. Wewe umekutana na mamtu anakudanganya. Mimi nilikuwa natoaga kila kitu nakupa. Kama ni hela ninaacha ndani. Kama ni mavyakula hivi, mahindi na mampunga, nimelima kule kwetu. Alafu wewe anakuja yanakudanganya mafijana ya humu kwenye mjini, masharobaro. Utakuleka, mimi nakwambia utakuja kuisha wewe.
What? Mimi Lazia nikuurike, sijui niharibike. Mimi huyu wa kukurika? Sikiliza nikwambie kwa makini, mimi sitaji mazoea na watu kama wewe. Kwanza sijui hata nilifeli wapi. Unajua najilaumu sana kukubali wewe enzi hizo. Muangalie manguo yake kama kunguchola unga mashineni. Nisikilize nikwambie, usinicheleweshe muda. Nawahi kumpikia mume wangu dadio, kijana handsome, kapanda hewani, anavutia. Nje nikutake wewe. Mtu mwenyewe ukipigwa passport unatoka mzima mzima. Wewe ni mwanaume wa kuwa na Lazia wewe?
Unajua wewe nikwambie tu, yaani tulosheni tumeanza kukubali wewe umepanda dau wewe. Sawa. Wewe lidadio hilo sijui linakupa nini. Lakini mimi ni mme wako, nimekuoa wewe.
We koma. Koma kabisa. Nimeshakwambia unikome. Mimi na wewe hatuendani, mwangalie. Sura lake baya, hebu nipishe huko.
Halo kipenzi changu.
Mambo.
Poa tu mke wangu, nimekumisi sana nyonga mkalia ini, nimekumisi sana kipenzi changu.
Nimekumisi pia mume wangu.
Nilikuwa na majukumu kidogo hapa lakini nimeshindwa kufanya kwa sababu nimekumisi sana. Nikaamua nikupigie. Vipi, unaendeleaje kipenzi changu?
Naendelea vizuri, sijui wewe huko.
Kikweli mimi namshukuru Mungu, lakini sijajua wewe hapo unaendeleaje.
Mimi niko poa, sijui unakuja lini maana mwenzio mimi nimekumisi sana.
Mimi mwenyewe nimekumisi, ndio maana nimekupigia kipenzi changu. Afu kuna vitu nilikuwa na viotaota, yani mimi nashindwa kuelewa, yani bora tu nije nikuone, maana wewe ndo faraja ya moyo wangu.
Kweli baby?
Ya, yani najikuta sometimes sifanye kazi vizuri.
Jamani ndo uje sasa.
Nimemisi kukuona vimacho macho vyako, wako kamdomo wako, nimemisi kukuona yani da. Basi tu yani.
Habari yako?
Salama.
Samahani. Mimi naitwa Mboya. Niko hapa nahitaji tuzungumze kiume. Najua upo kwenye mahusiano na binti mmoja anaitwa Vai. Yule mimi ni mwanamke wangu na tuna mtoto mmoja. Ila tangu amekuwa kwenye mahusiano yako, ndoa yangu inayumba sana. Nilikuwa nakuomba kama mwanaume mwenzio, niachie mke wangu.
Umemaliza kuzungumza kijana?
Niahidi kitu kimoja.
Sawa.
Nikija utanipa.
Nitakupa.
Nimemisi vitu vyangu hivi yani. Wewe ngoja mimi kesho tu, yani kesho tu namwambia bosi nipatie pesa nikamuone mke wangu, maana nimemisi sana.
Sawa, unaniletea zawadi gani baby?
Aha, guess what, nakuletea nini? Guess.
Jamani, yani utakachopenda wewe na mimi nitakipenda sababu umekichagua wewe.
Nakuja mwenyewe, maana mimi zawadi tosha kwako. Nakuja mwenyewe, ila nitajipanga panga nikuletee chochote kitu, lakini mimi ni muhimu sana.
Kweli wewe ni wa muhimu sana mume wangu.
Okay, kipenzi changu, mimi nadhani niendelee na majukumu, maana bosi naye anataka niendelee na kazi ili nimalize leo. Kesho nianze safari ya kurudi nyonga mkalia ini. Kipenzi changu, malaika wangu wa moyo.
Mume wangu bwana, yote hayo ya kwangu mimi.
Yani unanimaliza unavocheka tu. Hem, cheka tena, cheka.
Nadhani kwenye mazungumzo yako nimekusikia umeelezea vizuri kwamba tangu niingie kwenye mahusiano na mke wako ndoa yako haina amani. Ina maana kuna vitu ambavyo anavipata kwangu wewe humpi. Sasa hilo nalo ni ugomvi kijana. Wewe ni kama kwamba mke wako kuna vitu anavikosa kwako afu kwangu anavipata.
Brother, yani kuzungumza mimi na wewe hapa, usinione mnyonge sana. Sawa? Ni heshima tu nimetumia.
Labda nikuombe tu kaa chini na mke wako alafu myajenge. Pengine mnaweza mkaelewana.
Nisikilize brother. Yule ni mke wangu mimi na nampenda. Kwa nilikuwa nakuomba kistaarabu tu, mambo yasiwe mengi. Brother, niachie mke wangu.
Kijana unafurahisha sana. Yaani mke wako unaniomba mimi? Yaani mke wako unakuja kumuomba kwangu mimi? Nikuachie mke wako? Mimi nadhani kijana, yani sijui nikushauri nini. Labda jaribu jitahidi kidogo angalau ufananie kama mimi kidogo unaweza kumridhisha mke wako. Lakini tofauti na hivyo sidhani. Ama labda kakakae na mke wako kidogo ujaribu kumuonya.
Shemeji kacharuka, anavodai mewe mnasumbua, Hataki ushemeji wa kishenzi, yuko tayari atakwapanga taua. Anavompeleka mumewe shemeji huyo, lafu mtani changu doa shemeji huyo, taki ndugu wa mwanaume shemeji huyo, ni hasara ndugu kaoa shemeji huyo. Angekuwa mke wangu mie ngembadilisha kwa magimbi. Shule alosomea ni hatari, kafanya mewe mkimbizi shemeji.